الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بفضل الله تعالى وكرمه ومنه وتوفيقه tunaendelea na darasa zetu na majalisi zetu katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, ukiwa leo ni usiku wa tarehe 14 wa mwezi huu wa Muharram katika mwaka wa 1448 Hijria, ambao utakuwa sawa na usiku wa tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Tunaziendeleza majalisi zetu hizi ambazo tunaitakidi kuwa zina faida kwa Waislamu, tulabu ilmi bilkhusus, hasa hasa tulabu ilm na Waislamu wengine kwa ujumla, walikuwepo hapa na walio mbali wanaosikiliza kupitia njia hizi za mawasiliano. Maudhui yetu tuliyojikita nayo tangu mwanzo ni kuhusu mauaji ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mauaji ya dhulma aliyofanyiwa Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib au Al-Husayn ibn Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhu wa an ummihi wa abihi. Ndani yake kuna mafunzo mengi ya kujifunza, kwa kuwa ni historia ya watu wakubwa, watangulizi wetu wema katika jambo la dini, salafuna salih. Lakini kwa masikitiko, majina ya watu hawa yanatumika kuzitangaza fikra chafu na kuzieneza kati ya Waislamu na kueneza fitna kwa kutumia majina yao watu hawa, watu wema, wakisingiziwa kuwa wanawapenda, ili hali hakuna ukweli wowote katika hilo. Njama na vitimbi viovu vilivyoandaliwa na Myahudi Abdullah ibn Saba qatalahu Allah zimeleta athari mbaya katika umma wa Kiislamu na ukaugawa vipande vipande, ikapelekea Waislamu kupigana na kuuana na mambo mengi mabaya yakafanyika, ikiwemo kuzisitisha harakati za kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi kirefu kwa sababu ya fitna zake. Badala nguvu kuelekezwa kwa maadui, wakawa Waislamu wanaelekezana wenyewe kwa wenyewe kwa silaha zao, wanapambana katika viwanja mbalimbali na kusemana vibaya kwa sababu ya fitna ya mtu huyu. Na maal asaf, kwa masikitiko, alifanikiwa kuunda genge ovu lililobeba fikra zake chafu, wakazieneza fikra zile katika jamii ya Kiislamu, na kama inavyofahamika hadi leo, mtu akija na fikra yoyote, hata kama ni fikra chafu kiasi gani, basi pengine atapata watu wa kumuunga mkono. Hata mtu akija akisema chura ni Mungu afaa kuabudiwa, watapatikana watu wa kumwabudu chura. Kama ikiwa kuna watu wanaabudu nyoka, kuna wanaoabudu kima, tembo na ng'ombe na vinginevyo, si ajabu hilo. Kwa ilipatikana watu waliobeba fikra zake mbaya na wakazieneza. Mfululizo wa darasa zetu umeonyesha baadhi ya matukio au baadhi ya mambo ambayo hayako katika Uislamu, lakini watu hawa wafuasi wa Abdullah ibn Saba Myahudi waliyepandikiza, na kuna watu waliamini mambo hayo. Katika mambo yaliyopandikizwa na Myahudi huyu tangu siku ya mwanzo ni madai ya kwamba Ali bin Abi Talib ndiye khalifa mstahiki na ndiye imam wa Waislamu baada ya kifo cha mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba eti Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia na aliwahusia Waislamu, bali aliwatangazia kwamba yeye akiondoka duniani basi atakayeshika nafasi yake ya kiuongozi kuongoza Waislamu kiroho na kisiasa, kidini na kidunia ni Ali bin Abi Talib na watoto wake na kizazi cha Al-Hussein radhiyallahu anhu. Na yoyote atakayelipinga hili, akienda kinyume na utaratibu huo, basi yeye ni kafiri. Suali likaja, je, sasa hawa waliomtangulia Ali bin Abi Talib, mabwana wakubwa hawa kina Abu Bakar, kina Umar na kina Uthman, hawa wenye fikra hizi hawakusita kusema kwamba hawa ni madhalim tena makafiri, wakawakufurisha saadatul muhajirin wal ansar kwa sababu ya fikra hii. Sasa jambo hili si jambo dogo, ni jambo la hatari sana, kwa maana kwamba nataka kutuambia huu Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikoma, uliishia pale alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam basi. Na baada ya kufariki yeye Uislamu wote ukapinduliwa, ukawa tofauti na mafunzo yote aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa hayana maana yoyote, kwa sababu kuna watu waliyabadilisha wakayapotosha na yakarithishwa hayo kwa jamahirul muslimin, kundi kubwa la Waislamu vizazi na vizazi vyote vilivyokwenda na kuamini utaratibu uliofanyika kuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam khalifa ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha ndiyo Ali. Wote hawa wako katika dhalala, yani katika upotevu, bali wanastahili kwenda motoni, kukaa motoni milele, kwa sababu ni makufar, kwa sababu asli walioegemea ni dhaifu, nyonge, msingi waliosimamia ni mbovu, msingi wa kikafiri wa kukubali kuwa khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman. Haya maneno mtu wa kwanza aliyeanza kuyaleta katika umma wa Kiislamu kwa dhahiri kabisa Ni Myahudi Abdullah ibn Saba. Na maneno haya tunapoyasema sisi hatuyazui kwa utashi wetu, hatuyatungi sisi wenyewe, bali maneno haya tunayanukuu kutoka kwenye vitabu vyao walivyoviandika wenyewe, wakavichapisha wenyewe, wakavisambaza wenyewe, wakauza kwa bei wanazozitaka wao wenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote. Tena katika miji yao wameviandika na wakavichapisha katika nchi zao, wakavitawanya duniani. Kwa hiyo vitabu vyao vyaeleza haya. Sasa leo nitaleta nukuu moja, nitaanza na hiyo baada ya huu utangulizi mfupi nilioleta kwenye kitabu hiki Biharul Anwar. Leo nimekuja na juzuu ya 25. Biharul Anwar kitabu kikubwa sana kwao, kwa sababu kitabu hiki mwandishi amevikusanya vitabu vya wanaozuoni wote wakubwa, vile vinne na vingine vinne na vinginevyo. Kama wewe vitabu vingine huna hivyo, Wasailu Shia huna, Kashful Ghumma huna, basi utavipata humu, kwa sababu hii ni Biharul Anwar Aljamia, ni Biharul Anwar, bahari za nuru zilizokusanya lidurari akhbari a'immati al-athhar. Kwa kazipangilia humu, kaweka humu, na milango akaipangilia vizuri. Mwanachuoni wao wanamuita Hujjatul Islam Muhammad Baqir al-Majlisi katika juzuu 25 ukurasa wa 478 mpaka 479. Muhammad Baqir al-Majlisi anaeleza kwenye kitabu chake hiki akimtaja Myahudi anaitwa Abdullah bin Saba, kataja maelezo kiasi kwa sanad kutoka kwa maimamu wao, yani kutoka kwa wanawazuoni wao, na wao wakinukuu maneno kutoka kwa Abu Abdullah Jaafar As-Sadiq kuwa amesema katika aliyoyasema, akaeleza kisha akasema hivi: kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam asdaqa an-nas lahjatan wa asdaqa al-bariyati kulliha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ndiye mkweli kuliko watu wote, na ndiye mkweli, yani mkweli wa maneno, na ndiye mkweli kuliko viumbe wote. Wakana Musailimatu yakdhibu alayhi, na Musailimatu al-Kadhab alikuwa akimzulia uongo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakana amirul mu'minin alayhi salam asdaq man bara Allah ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na amirul mu'minin Ali bin Abi Talib naye alikuwa ni mkweli kuliko viumbe wote aliowaumba Allah azza wa jalla baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alladhi yakdhibu alayhi wa ya'malu fi takdhibi sidqihi wa yaftari ala Allah alkadhiba Abdullah ibn Saba, mtu ambaye alikuwa akimzulia uongo na akiyafanyia kazi maneno ya kukadhibisha ukweli wake na akawa anamzulia Allah uongo, alikuwa ni Abdullah ibn Saba. Kisha akasema hivi: wa dhakara ba'd ahli al-ilmi anna Abdullah ibn Saba in kana yahudiyan fa aslam. Baadhi ya wanawazuoni wametaja kwamba Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi kisha akasilimu, wa wala Aliyan, na akawa anampenda Ali, kadhihirisha mapenzi kwa Ali. Wakana yaqulu wa huwa ala yahudiyatihi fi Yusha bin Nun wasiyi Musa bilghuluwi, alikuwa akizungumza wakati akiwa kwenye uyahudi wake akimzungumzia Joshua ibn Nun, Joshua mwana wa Nuni ambaye ilikuwa ndio wasii wa Musa. Kwa sababu baada ya Musa alayhi salatu wassalam kufariki, Nabiullah Musa alifariki katika kipindi cha Tihi, kile kipindi cha kutangatanga wana wa Israeli, baada ya kugoma wana wa Israeli kuingia katika al-ardh al-muqaddasa, ikawa yatihuna fil ardi 40 sana, wanatangatanga katika dunia hii, katika ardhi miaka 40. Kipindi kile alifariki Musa alayhi salatu wassalam.
Aliwachukua wana wa Israeli akawaingiza katika ardhi takatifu ni mtu akiitwa Yusha bin Nun. Alichukua jeshi la wana wa Israeli akaenda nalo mpaka katika ardhi takatifu ya Baitul Maqdis, akapigana na wale Amalika, watu waliokuwepo pale. Muda ukarefuka, akamwomba Allah, jua likasimama siku hiyo. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua likasimama, halikwenda kuzama mpaka wakamaliza vita, wakawashinda maadui zao, wakaingia Baitul Maqdis. Alikuwa ni Yoshua mwana wa Nuni, nabii alikuwa mrithi wa Musa alayhi salatu wassalam. Sasa yeye bwana huyu alikuwa akizungumza maneno ya ghuluu kwa mtu huyu, akizungumza kwa lugha na maneno ya kuvuka mipaka na kumnyanyua daraja asiyostahiki wakati alipokuwa Myahudi. Anaeleza hapa, faqala fi islamihi ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ali alayhi salam mithla dhalika, akawa anazungumza katika wakati wa Uislamu wake baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimzungumzia Ali mfano wa hivyo, akimzungumzia Ali kwa ghulu kama alivyokuwa akimzungumzia Yusha bin Nun. Hapa ni ukurasa wa 478, anaendelea 479, maneno haya yameungana. Anasema wakana awwala man ashhara bilqawli bifardhi imamati Ali alayhi salam, yeye alikuwa ndiye mtu wa kwanza aliyetangaza kauli ya ulazima wa uimamu wa Ali alayhi salam, kwamba huyu ndio imamu aliyefaradhishwa kwetu. Yeye ndiye mtu wa mwanzo Yahudi Abdullah ibn Saba. Wa adhhara albara'ata min a'da'ihi, na akadhihirisha chuki na kujitenga na maadui wa Ali. Wakashafa mukhalifihi, na akawakashifu wanaopingana na Ali, wale wanaopingana naye. Wa akfarahum, na akawakufurisha. Haya maneno matakiwa muyazingatie sana. Maneno haya natakiwa muyazingatie. Myahudi ametoka alikotoka, amekuja katika nchi za Kiislamu, amekuta watu wanaendelea na utaratibu wao katika dini, futuhati zaendelea, jihadi fi sabilillah inaendelea, watu katika almahabbatu walwiam, watu wanapendana, wako pamoja, wameshikana. Akaanza kupenyeza chokochoko hizi, akaitangaza kauli hii kwamba mwajua nyinyi Waislamu mmekosea sana, khalifa hapa bwana ni Ali, sio Abu Bakar. Khalifa wenu hasa ni Ali bin Abi Talib, ndiye mrithi na mshika makamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu ni mtu wa nyumbani kwa Mtume. Wasemaje kuhusu hao wengine? Hao makafiri hao. Abu Bakar kafiri, mtu wa kwanza kwa mujibu wa taarifa inayotajwa kwenye vitabu vya Shia al-Ithna Ashariya, sio Al-Hasan wala Al-Husayn wala Ali bin Al-Husayn wala nani wala nani, ni Abdullah ibn Saba ndio mtu wa kwanza. Upaswi wewe kukaa ukatafakari ukajiuliza, kwa amekuja na dhana hii, ameleta fikra hizi, akazipenyeza kwa watu. Kuna watu zikawaingia zikawakaa kwenye akili zao. Naam, kauli zinazofanana na hii niliyoisoma sasa hivi zimenukuliwa na wanawazuoni wengi wa madhehebu ya Shia ya Ithna Asharia al-Imamia kutoka kwenye vitabu vyao wakilieleza jambo hili. Na wao tangu miaka hiyo, karne hizo za utunzi wa vitabu, waliokufa karne ya pili, karne ya tatu, karne ya nne, ya tano, miaka yote hijiria, yani kwa tarehe na kalenda ya Kiislamu, miaka yote walikuwa wakilithibitisha hili kwamba yuko mtu huyo akiitwa Abdullah ibn Saba al-Himyari almaarufu ibn Sauda, alikuja kwa fikra hizo.
Wakaandika walivyoandika, wengine wakieleza tu kwamba Ali bin Abi Talib hakumkubalia fikra yake, kwa hiyo Ali alimwadhibu yeye na watu wake. Kuna wengine aliwafukuza na wengine akawachoma moto. Haya ameyataja katika Bihar, pia mwanachuoni wake akiitwa Naubakhti ameeleza hayo. Tukisema tuyazungumza maneno yatarefuka, na tushai kuzungumza mara nyingi. Mpaka mwanzoni mwa karne ya 19, mwanzoni mwa karne ya 20, alijitokeza mzungu mmoja kafiri katika wale watu wanaitwa almustashriqun, akaandika masala ya kitarikhi na historia ya Kiislamu, akichambua kitabu fulani cha mwandishi mmoja wa Kiislamu cha tarikhi, ilikuwa ni tarikhi ya Al-Baladhuri, kuhusu kipindi cha utawala na ukhalifa wa Ali bin Abi Talib. Akawa anakichambua kipindi kile. Yeye alipozungumza masala haya ndiye mtu wa kwanza kupinga kwamba hakuna Abdullah ibn Saba, hakuna mtu huyo. Akafuatia mustashriki mwingine, akaja mwingine, ndipo akaibuka mshia mmoja akiitwa Murtadha al-Askari, akaandika kitabu chake chenye juzuu mbili kinachoitwa Abdullah ibn Saba wa Asatiru Ukhra. Kimetafsiriwa, kimetarujumiwa kwa Kiswahili, wakakiita Abdullah ibn Saba na ngano nyinginezo. Ngano, yani vigano vile, maneno ya habari za kale kama hadithi za kina Babu Gojo, hadithi za khurafa, mambo ya kubunibuni na kutunga. Hakuna kitu hicho. Akaleta maelezo yake na ufafanuzi wake pale, ndio wakaja hawa waliofuatia baada ya hapo, na wao wakabeba sasa, hakuna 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 hakuna. Kitazama hawana hoja katika hizo kabisa, lakini kwa sababu ni msimamo unaowahudumia madhehebu yao na wao kunasibishwa na mtu huyu ni aibu, kwa hiyo wakapata mahali pa kupumulia, wakaanza kumpinga. Lakini ukirudi katika vitabu vya asili utagundua kwamba kilichosemwa ni kweli, kwa sababu kimenakiliwa kwa riwaya zinazokubalika ndani ya vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kazitazama baadhi ya riwaya tu za kina Tabari, baadhi tena zilizopita kwa Saif bin Umar akazikataa zile, nyingine akaziacha makusudi. Sijua huwezi kwenda kusoma. Watu wangapi hapa wana tarikhi al-umam wal muluk katika wanafunzi nazungumza ya al-Imam Ibn Jarir al-Tabari. Sasa ikiwa wanafunzi au baadhi ya mashekhe hawamiliki kitabu hicho, je, mtu wa kawaida wewe akishasema kaandika, basi wewe hutakwenda kusoma, utaona ni kweli, basi itakuwa mambo ya kubuni kweli. Lakini jambo hili limekuja kuandikwa hiki kipindi baada ya ukoloni. Haya mambo yamekuja kukanushwa kipindi hiki baada ya ukoloni. Miaka yote vitabu vikiandika vikimtaja mtu huyu na athari mbaya aliyoiacha. Na Ubakhti katika maneno aliyozungumza anasema as-sabaiya qalu bi imamati Ali wa annaha fardhu min Allah azza wa jalla wa hum ashabu Abdullah bin Saba wa kana mimman adhhara at-ta'na ala Abi Bakr wa Umar wa Uthman was-sahabati wa tabarra'a minhum wa qala inna Aliyan amarahu bidhalik. Anasema Sabaiya wanaitakidi uimamu wa Ali na kwamba huo uimamu ni faradhi kutoka kwa Allah azza wa jalla. Wao ni wafuasi wa Abdullah bin Saba, alikuwa ni katika watu waliodhihirisha matusi dhidi ya Abu Bakr na Umar na Uthmani na maswahaba wengine, na akajitenga nao na akasema kwamba Ali amemwamrisha kufanya hivyo. Anamzulia uongo Ali bin Abi Talib kwamba Ali ndiye aliyemwamrisha kufanya hivyo. Fa akhadhahu Ali, Ali akamkamata. Fasalahu an qawlihi hadha, akamuuliza kuhusu maneno yake haya, wewe sasa mimi nimekutuma wewe? Fa aqarra bihi, akakiri hilo kwamba ni kweli mimi nimesema. Fa amara biqatli, Ali akaamrisha uwawe. Fasaha an-nasu ilayhi ya amira al-mu'minin ataqtulu rajulan yad'u ila hubbikum ahli al-bayt wa ila wilayatik wal bara'ati min a'daik fasayarahu ila al-madain. Watu wakapiga makelele, ya amira al-mu'minin, vipi utakumua mtu bwana? Mtu analingania watu kwenye kukupenda wewe na analingania kwenye ukhalifa wako na anatangaza uadui dhidi ya maadui zako, vipi bwana? Ali akamfukuza akampeleka sehemu za Madain. Wao mashia wasema hivyo, An-Nawbakhti yasema hivyo. Kwa maneno yajikariri kariri. Kitu cha kwanza alichokisema Ali khalifa, na ndio lazima Ali awe khalifa. Abu Bakar kafiri, Umar kafiri, Uthman kafiri, maswahaba wengine makafiri. Na watu katika Waislamu wachukulia ni jambo rahisi sana. Unajua ikhtilafu za kimadhehebu hizi ukizifuatilia fuatilia, kila mmoja aangalie msimamo wake, sisi tuwe pamoja, wahda. Tutakaa vipi na mtu anasema Abu Bakar kafir au Umar kafir au Uthman? Wao wajua watu hao. Ni jambo alikubaliki kabisa. Sasa hawa bwana wameendelea na hizi fikra zao, wakaziingiza kwenye safu ya Waislamu, na kuna watu wakaathirika kwa nia njema tu, wengine na wengine kwa nia mbaya, wakazibeba fikra hii. Sasa ni lazima mambo kama haya yawekwe katika meza ya uchunguzi. Je, madai yao na kauli zao wanazozileta ambazo wataka sisi tuamini kwamba wao wasema kweli, je, haya madai yao yana misingi yoyote? Yameegemea kwenye misingi madhubuti? Wana dalili? Wana hujja? Kwa sababu si sawa sawa kulikataa kila jambo linalokuja bila kutazama dalili na hujja zinazoletwa, wala si sawa sawa kulikubali kila utakaloambiwa bila kutazama dalili na hujja zinazoletwa. Kwa hiyo wewe unaposoma lazima uwe na mizani ya kuweza kupima mambo, misingi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale walioafikiana juu yake salafu hadhihi al-umma. Sasa hawa bwana wana vitu fulani hivi wanavileta, wanavidai, tutakiwa sisi tuvitazame vitu hivyo. Muhammad Hussein al-Kashif al-Ghita ana maneno katika kitabu chake hiki Aslu Shi'ati wa Usuluha, leo imekuja na kitabu cha Kiswahili pia, ameyasema haya maneno katika ukurasa wa 86. Kitabu hiki kimetafsiriwa na Bwana Musabbah Shabani Mapinda na kimechapishwa na Bilal Muslim Mission Tanzania, Dar es Salaam. Katika ukurasa wa 86 wa kitabu hiki huyu bwana anasema wal-imamiyatu yaziduna ala arkani al-islam al-khamsa ruknan akhar wa huwa al-i'tiqad bil-imama. Msikia vizuri hapo? Narudia maneno ya Kiarabu. Wal-imamiyatu yaziduna ala arkani al-islam al-khamsa ruknan akhar. Shia imamia wanazidisha, wameongeza juu ya zile nguzo tano nguzo nyingine, nayo ni ya uimamu. Anasema hivyo Ushia wa imamia au Ushia ithna asharia umeongeza msingi wa tano. Yeye amesema msingi wa tano, yazidun ala arkani alislam alkhams, juu ya zile nguzo za Uislamu tano wameongeza imani ambayo ni itikadi inayohusu imamu, ambacho anaendelea uimamu, ambacho ni cheo kinachotokana na Mwenyezi Mungu kama kilivyo cheo cha mtume mtukufu. Hii ina maana kwamba, nasoma kwenye kitabu hapa, hii ina maana kwamba kama ambavyo Mwenyezi Mungu anavyochagua katika viumbe vyake amtakaye kumpa unabii na utume na kuthibitisha unabii na utume kwa kumpa uwezo wa kufanya miujiza, vivyo hivyo kuchagua katika viumbe vyake amtakaye kumpa uimamu na humwamrisha mtume wake amtambulishe kwa umma wake kuwa huyo ndiye atakayekuwa imamu baada yake. Umefahamu?
Kwa lugha nyingine wanaitakidi ya kwamba katika lugha ya Kiarabu anazungumza kwamba anna al-imamata mansabun ilahiyun kanubuwa, uimamu ni cheo cha kiungu kinachotokana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile utume. Kwa sababu utume huwezi ukajitahidi kwa sababu nafanya ibada sana, najitahidi mpaka niwe nabii. Fanya utakavyofanya, huwezi kuwa nabii mpaka uteuliwe, mpaka uchaguliwe. Wala si kwamba watu wamekusanyika sasa tumchague fulani awe nabii, haiwezekani. Sio cheo cha kupewa na watu, ni mansabun ilahiyun. Kwa hiyo wanasema na uimamu nao ni hivyo hivyo. Umeelewa maneno? Na wao wamefikia kuongeza nguzo nyingine juu ya nguzo ya tano, nao ni nguzo ya uimamu. Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, bunya alislamu ala kam? Ala khamsi. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Wewe ukisema wao wameongeza, kwa ruhusa ya nani? Imamia wameongeza kwa ruhusa ya nani? Ali bin Abi Talib, Al-Hasan bin Ali, Al-Husayn bin Ali, Ali Zain al-Abidin, Muhammad al-Baqir, Jaafar as-Sadiq na wengineo katika mnaoitakidi kuwa ni maimamu wa Ahlul Bayt. Hawa radhiyallahu anhum ndio walioongeza. Sasa hapa ndio zile fikra za Myahudi Abdullah bin Saba zinapoingia hapa, kwa sababu haya mambo hayatoki kwa imamu yoyote, wala hayatoki kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala hayatoki kwenye Qur'an. Nani kayaleta? Lakini pia wamefikia kiwango cha kuwakufurisha Waislamu wengine wasiokubaliana na wao kwenye jambo hili na mambo mengine. Anasema shekhe wao akiitwa Muhammad bin Nu'man Al-Ukbari Al-Mufid maarufu, katika Tafsiru al-Burhan ya Mshia anaitwa Al-Bahrani, kwenye utangulizi wa kwanza ukurasa wa 34, Tafsiri al-Burhan. Hiyo tafsiri katika tafsiri zilizosoma zilizojaa ukafiri wa wazi wazi, hiyo mojawapo. Ukiacha ile ya Faidhul Kashani, basi hii ni kiboko yake. Allahu almusta'an. Si dini gani hii? Nitakuja nao siku moja mukaddima ule, afu nitawasomea baadhi ya maneno, utaona mambo ya ajabu kabisa. Utasema hii ni Taurati au Talmudi au kitu gani? Haiko katika dini ya Muislamu. Sasa haya maneno yako katika kitabu hicho Muqaddima, huyu Al-Bahrani akimnukuu Al-Mufid. Al-Mufid katika wanazuoni wao wakubwa. Pia maneno haya ameyataja katika Biharul Anwar juzu 23 kurasa wa 330. Anasema maneno haya ninayosoma, ittafaqatil imamiyatu ala kufri man ankara imamata ahadin min al-a'imma. Shia imamia wote wameafikiana juu ya ukafiri wa mtu anayepinga uimamu wa mmoja tu miongoni mwa imamu 12. Wameafikiana kwamba huyo ni kafiri. Wajahada ma aujaba Allahu ta'ala lahu min fardhi ta'ati, na atakayepinga aliyowajibisha Allah kwake, ambao ni ulazima wa kumtii imamu huyo. Kwa atakayefanya hivyo fahuwa kafirun dalun mustahiqun alkhulud fi an-nar, huyo ni kafiri mpotevu, anastahili kukaa motoni milele. Wewe ukisema bwana mimi siamini kwamba Ali al-Hadi ni imamu aliyeteuliwa na Allah, wewe kafiri, utakwenda motoni milele. Unaelewa maneno? Athari yake namna ilivyokuwa kubwa sasa katika umma. Na maneno mengine kama hayo kwenye tafsiri al-Burhani yametajwa. Mshia huyu amemnukuu imamu wao Ibn Babawayhi al-Qummi maneno kama hayo.